Ikiwa imepita zaidi ya wiki kadhaa tangu wananchi waishio wilaya ya Rufiji mkoani Pwani kukumbwa na mafuriko ya maji, hali iliyopelekea kupoteza makazi yao na mazao yao, huku watu 8 kupoteza maisha. Serikali wilayani humo imeanza kugawa viwanja vya makazi 600 vilivyopimwa bure vilivyopo kijiji cha Muhoro kwa wananchi ambao wapo tayari kuhama katika maeneo yao ya zamani yaliyozungukwa na maji. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Ngowele, ambapo amesema kuwa mpaka sasa wanaendelea na zoezi la ugawaji bure wa maeneo hayo 600 na baadhi wameshapewa, huku wakiendelea kupima viwanja vingine 500 vilivyopo katika kijiji cha Chumbi ili kuwagea wananchi wengine ambao wapo tayari kutoka katika sehemu hatarishi zinazokumbwa na mafuriko. Meja Ngowele amesema kuwa mpaka sasa zaidi ya kaya 23,000 ambazo makazi yao yamekumbwa na mafuriko, ambapo sasa wengine wanaishi katika makambi maalum yaliyoandaliwa sehemu mbalimbali. Mkuu wa wilaya amesema hayo wakati akipokea misaada mbalimbali ya chakula, magodoro, vinywaji, vifaa tiba pamoja na mbegu kutoka kwa taasisi ya Who is Hussein iliyoguswa na waathirika hao, na kuomba wanajamii wengine wenye uwezo wa kuendelea kuwasaidia vitu mbalimbali kama chakula, magodoro na mahitaji mengine ili waweze kuwasaidia jamii hiyo, kwani kwa sasa wana uhaba wa mafuta ya kuendeshea magari ambayo yanasaidia kupeleka vyakula kwa waathirika ambao wapo mbali na mji wa Ikwiriri na kata za mbali zaidi.
Watu ambao walizungukwa na maji, licha ya kwamba tulitoa tahadhari mapema, watu ambao walikuwa wamebaki kwenye maeneo hasa maeneo hatarishi, vyombo vya ulinzi na usalama baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais vilifika haya maeneo. Tulikuwa na jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini pia tulikuwa na askari wa zimamoto ambao walifanya kazi kubwa ya kuwaondoa, kama nilivyowaonyesha pale watu ambao kwenye kambi, wale wote walio wengi walikuwa wameshazingirwa na maji. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vilikwenda kuwanyang'anya watoto, kuwatoa kwenye maeneo hatarishi, na ndio maana unaona wako pale. Vinginevyo leo tusingekuwa tunazungumzia kuleta chakula, tulikuwa tunazungumzia makaburi ambayo tunayo. Lakini kwa kazi ambayo imefanyika ya usiku na mchana kuhakikisha tunaondoa, na ndio kwa maana mnaona kuna idadi kubwa iko pale kambini, na wengi wakiwa ni watoto wadogo, kina mama wajawazito, kina mama, kina bibi wazee, kina baba, vijana, wengi wako pale kwenye kambi ambao tulifanya kazi kubwa ya kuondoa kwenye maeneo ambayo yalikuwa yamezingirwa na maji. Lakini bado tunao mipango ya muda mrefu kama serikali. Kuna maeneo tumetenga, kwa maana tuliomba eneo toka kwa TFS ambayo ilikuwa inamilikiwa na TFS ikiwa kama msitu wa hifadhi, serikali ilitoa ikarudi kwa wananchi, ambapo tumekata viwanja zaidi ya 600. Na ndio maana sasa tunaendelea kuhamasisha wale wananchi wote ambao kwenye maeneo hatarishi basi watoke kwenye maeneo ya mabondeni waje wakae maeneo ambayo ni salama. Na bado kijiji cha Chumbi kimetoa eneo pia ambalo tunaendelea kulipima, na yenyewe itakuwa na viwanja zaidi ya 500, ambayo hayo pia maeneo tutawapa wananchi waweze kuishi pale. Hayo maeneo ya Muhoro ambapo kuna viwanja zaidi ya 600, vile viwanja vyote tumegawa bure. Wao kazi yao ni kuhamia na waweze kukaa kwenye maeneo salama, watoke kwenye maeneo mabondeni. Wito wangu ni kwa wale wote ambao wamebaki kwenye maeneo ambayo ni hatarishi waendelee kuondoka na wakae kwenye maeneo salama ambayo tumeyatenga. Bado tunao maeneo ya kutosha na serikali bado inaendelea kutupa maeneo ya kuendelea kuwahifadhi. Lakini akatafutia na wadau wengine zimefika milioni 107.7, ambayo hiyo fedha tunaenda kununua mbegu, na tayari mchakato umeshaanza kufanya quotation ya kupata mbegu ili wananchi baada ya hali kutulia warudi kwenye mashamba ndio kalime. Sasa kazi iliyofanyika ni kubwa, na hapo mnaona hii kambi ambayo tumeweka watu. Tulifikia watu 498 kwenye hii kambi, lakini kwa sasa wamebakia watu 311. Palikuwa na kaya 117, sasa zimebakia kaya 82. Kwa maana watu wote hao mnaona 89 huwezi kuwaona hapa, wako kwa ndugu jamaa na marafiki. Nao kule tunawawezesha, kwa sababu katika hali ya kawaida kama mwananchi aliyepokea kaya tatu labda zenye watu 11 alikuwa anakula debe 2 kwa wiki, lazima atahitaji kuwa na at least debe 10. Kwa wale pia hiki chakula ambacho mnatuletea ndugu zetu tunawafikishia kwa ajili ya kuongezea nguvu. Kwa hiyo sio kazi ndogo imefanyika, lakini ukilinganisha na miaka mingine, haya mafuriko huku ni sio mara ya kwanza. Miaka mingine mafuriko yalikuwa yanatokea, na tunayo historia kuanzia miaka 62, miaka 70, miaka 80, miaka ya 90, miaka ya 2000, na alikuwa yanaua watu wengi sana, wanaondoka na mali zao kwa kiasi kikubwa, tofauti na kipindi hiki. Hii imefanikiwa kama nilivyosema awali, ushirikiano uliopo kati ya chama na serikali, lakini viongozi wetu wa kidini kuanza kuhamasisha, tukaweza kuhamasisha kupitia redio na watu wakatoka. Wapo watu ambao walibaki na wakawa wamezungukwa na maji, kwa sababu walikuwa wanaamini maji hayatafika maeneo hayo, na ndio maana Mheshimiwa Rais akatuletea vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la zimamoto, tukaenda kuokoa hawa watoto. Mnaona hapa kwenye kambi kuna watoto hapa, kuna kina mama wajawazito, kuna wazee wako hapa. Hawa wote walikuwa wamezingirwa na maji. Mmoja wapo huyu hapa, tulienda kuwaokoa kwa kutumia boti.
Na wengine tulikuwa tunafanya kunyang'anya, kwa sababu wapo wananchi walikuwa hawaamini, kunyang'anya watoto na kuwaokoa. Kwa hiyo hawa pengine leo mngeshuhudia makaburi, lakini kwa kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake tumeweza kuokoa, uhai wao upo, mambo mengine yanatafutwa. Kwa hiyo tunashukuru mnavyokuja mnatuletea misaada, tunaweza kuwawezesha kuweza kula, lakini pia mnatuletea misaada, tunaweza kuwawezesha wale ambao wako kwa ndugu jamaa na marafiki wataweza kupata kula yao na maisha yao yaweze kwenda, lakini mnakuja kuwafariji na kuwapa pole, ni jambo kubwa pengine kuliko hata kitu.
Sana.
Kuja kuwapa pole na kuonekana mmekuja kuwapa pole kwetu si ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru na jinsi mlivyoweza kuhamasisha, lakini Mheshimiwa mbunge alivyofanya hiyo kazi kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais ametuonyesha mahusiano yake mazuri na taasisi zingine za kidini, taasisi zisizokuwa za kiserikali, nchi zingine, mabalozi wamekuja kuleta vyakula hapa. Kwa hiyo tumeona umuhimu na mama amesimama kwenye nafasi kama mama kweli. Imetupa sisi wepesi wa kuendelea kufanya hii kazi. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha hivi vitu vinavyokuja vinawafikia walengwa, hasa wale ambao wamekusudiwa, kwa sababu tunaamini chakula hiki sio cha kila mtu, ila kwa wale wenye mahitajio ambao ninyi mmetoa kama sadaka, tutahakikisha kwamba kinafika. Ngorongo wote wana changamoto kama hii. Kwa hiyo kazi ambayo inaendelea sasa hivi ni kuhakikisha tunasambaza hivi vyakula vinawafikia huku. Licha kwamba tuna changamoto kidogo ya mafuta, lazima tuseme ukweli. Kuna kipindi tunaishiwa, serikali inatusaidia, lakini lazima tuwafikishie watu wenye uhitaji pale walipokuwepo wao. Ukisema waje wachukulie pale kwenye ghala kubwa, bado unakuwa umewapa mzigo. Lakini tunashirikiana bado, viongozi wa chama wanatunga mkono, tunapopata mafuta tunapeleka. Lakini bado tunahitaji la mbegu. Hawa watu hatuwezi kuendelea kuwa contain hivi kwa muda mrefu. Watatakiwa baada hapo waendelee na maisha yao ya kawaida ya kilimo. 98% ya wananchi hao wanafanya kilimo. Kwa hiyo tukipata mbegu pia zitatusaidia kama Mheshimiwa mbunge alivyoanza, ili tuwafikishie waweze na maisha yao ya kawaida kama walivyokuwa wakiishi awali. Lakini hali ya usalama kwenye makambi haya, vyombo vya ulinzi na usalama muda wote vipo. Hapa tuna kikosi cha polisi kiko hapa. Tuna vijana wa scout wako hapa, tuna jeshi la akiba liko hapa. Tuna viongozi wetu wa kata wako humu na vitongoji. Mheshimiwa diwani yuko hapa muda wote usiku na mchana kuhakikisha hali inaenda vizuri. Kwa hiyo tumeshirikiana vizuri. Na hivi tunavyovipokea niwahakikishie vinafika kwenye maeneo salama, vinafika kwa wale walengwa, na hakuna mtu ambaye atakuja kuhujumu kwenye hivi vitu ambavyo vinakuja.
Kwa hiyo tumekuja sisi kwa niaba, kuna watu, kuna makampuni, watu binafsi wametupa michango yao mbalimbali kwa ajili ya hao wahanga, ambayo sisi kwa niaba yao tumeleta ili kuweza kuwasilisha ili iweze kuwasaidia katika maisha yao ya kipindi hiki ambacho wenzetu wamepata changamoto hii.
Changamoto.
Maana najua katika kipindi hiki mashamba pia yameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia upande mwingine ukiona watu nyumba zao zimeathirika. Kwa hiyo hata sehemu ya kuishi watu wanakuwa hawana. Kwa hiyo sisi tumeguswa na hili jambo baada ya kuona kwamba mheshimiwa mbunge wa jimbo ametoa hela zake za mfukoni shilingi milioni 50.
Sahihi. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kuwasaidia na pia kuwapa pole,
Sawa.
lakini nadhani dada pia atatoa explanation kidogo, kwa maana thamani na vitu ambavyo tumeleta vina thamani gani, ataweza kutoa briefing kwa kifupi sana.
Kuna mchele kilo 2000, sembe kilo 1500, sukari kilo 1400, mafuta lita 1200, kilo 900 maharage, kuna sabuni, kuna dawa ya meno, kuna miswaki, kuna magodoro, maji na tumetoa reusable sanitary pads kwa ajili ya wanawake inshallah.
Wakina mama, magodoro yapo 110.
Wanawake, sawa.
110 na thamani ya vitu tulivyotoa ni milioni 28.
110. Oh, asante sana.